Yes, karibu mwanamichezo. Leo kuna mtanange kati ya Simba dhidi ya Tanzania Prison. Wilson ORUMA mzee wa Jambia anasema Simba Sport mkimaliza kushangilia ushindi wenu wa Ihefu, mkumbuke mna mechi dhidi ya Tanzania Prison leo majira ya saa 10. Tanzania Prison, Fred Felix Minziro, Baba Isaya. Nafikiri Fred Felix Minziro ni one of the most underrated local coaches. Kikubwa ninachohusudu sana kutoka kwake, anaijua kuitengeneza timu iwe ngumu sana kufungwa. Timu zake nyingi zinazocheza ni kielelezo cha yeye kama mchezaji, wakati huo akicheza kama beki na kiungo Young Africa. Tanzania Prison baada ya mechi tatu mfululizo za ugenini, leo anarejea nyumbani Sokoine Stadium. They should be very much excited and motivated. Nilitazama sare yao dhidi ya Singida Big Stars, it was proper physical contest, lakini hawakuwa clinical kumalizia nafasi zao. Nilitazama pia walivyofanywa na Yusuf Dabo pale Chamazi Complex, physical walikuwepo kama kawaida, lakini mbinu Dabo was too much kwa Minziro, na hasa extra midfield Cheikh Sidibe kutokea kushoto, Edwin Balua ambaye alitengeneza hatari nyingi sana dhidi ya Singida Big Stars. Hapa alikuwa kwenye nafasi ya kuamua vitu viwili, moja kati ya mabeki wa pembeni kumsaidia fullback dhidi ya Sila na kumfuata Cheikh Sidibe kwenye midfield. Simba Sport Club baada ya mechi ya Power Dynamos, wachezaji walishutumiwa kujituma, lakini sidhani kama hizi lawama zitakuwepo tena baada ya mechi pale Sokoine. Mchezaji unahitaji motivation gani zaidi wakati unajua Azam FC na Young Africa wamedondosha points? Ikiwa hivyo inabidi kutengeneza bakora kwa kila mchezaji. This is violence, right? Bonge la mechi leo, sijui itakuwaje, lakini nitakuwepo. This I will promise you. Mzee wa Jambia akiwakumbusha wekundu wa Msimbazi kwamba leo wanacho kibarua kigumu dhidi ya Tanzania Prison kuhakikisha wanapata alama na iwe advantage, kwa maana Simba, Yanga, Azam ndio wapinzani wakubwa, na Young Africa na Azam wamekwisha kudondosha alama. Yanga wamepoteza tatu, Azam wamepoteza mbili. Simba akishinda leo atakaa kileleni mwa msimamo akifikisha alama 12. Je,